Mara nyingi sisi tunapenda kutoa ushauri kwa sababu tunaamini katika ushauri watu wengi wanaweza kubadilika. Na hiyo ni kweli. Inategemea mtu ambaye anasikiliza anachukuliaje ule ushauri. Lakini leo ningependa niwashauri watu wote, maana mimi nikija hapa huwa simlengi mtu, naongea kwa faida ya walio wengi. Kuna jambo ambalo nataka tuzungumze. Jambo lenyewe ni hili. Ukiona unampigia mtu simu, ukiona unamtafuta mtu kwa mawasiliano yoyote, iwe kwa SMS, iwe kwa kumpigia simu ya kawaida, na huyo mtu ajibu, umepiga mara ya kwanza, umepiga mara ya pili, huyo mtu yupo kimya, inatakiwa ujiulize vitu vingi kichwani. Na kitu cha kwanza ambacho ningependa kukushauri leo, usiende mbali sana kuhisi kwamba yule mtu inawezekana anakataa kupokea simu yako, inawezekana anakataa kujibu SMS yako. Mara nyingi kwenye maisha kuna vitu vingi, lakini kama mwanadamu unapompigia mtu simu na hapokei, moyo unauma. Lakini hata kama moyo unauma, haimaanishi kwamba hicho unachofikiria ndiyo kweli, kwa sababu za kutokujibu SMS kwa muda, sababu za kutokupokea simu kwa muda unaotaka wewe ziko kibao. Kuna mtu unaweza ukampigia simu, lakini mazingira aliyopo na anajua mazungumzo ambayo mnakwenda kuyaongea, mazingira sio rafiki, hawezi kupokea simu yako. Kuna mtu unaweza ukamtumia SMS huku akiwa busy, ana mambo mengine, hata kama ameona SMS anaamini kabisa muda alio nao sio rafiki, akae afikirie akujibu SMS, atatafuta muda wake ili aweze kujibu SMS. Ukiwa ni mtu ambaye unafikiria kwa namna tu ya kuona watu wengine ndio wabaya, unaweza ukahisi kwamba anakudharau, unaweza ukahisi kwamba anakuepuka. Lakini nataka nionyeshe ili kwamba sababu za kutokupokea simu, sababu za kutokujibu message ziko nyingi. Naomba tu tuwe wapole. Kipindi unapompigia mtu simu, ni mtu wako wa karibu, huwa mnaongea. Kwa nini siku moja ikitokea unampigia mtu simu hajapokea, unaona kwamba ukimpigia mtu simu siku moja hapokei, ukimtumia mtu siku moja SMS hajajibu, unaona kama mbingu itashuka hapa chini, alafu kiama watu wote wanakufa. Sio hivyo. Naomba tuwe watu waelewa katika maisha. Mtu ambaye huwa unaongea naye katika njia zozote zile, ukiona ajibu unapompigia, ukiona umemwandikia message ajibu, tambua kwamba kuna jambo, ina maana kuna sababu ambayo inayosababisha yeye asifanye kile unachokitaka. Cha kufanya wewe usipaniki. Unaweza ukajifariji katika moyo wako. Njia rahisi ni kusema kwamba inawezekana yuko busy, inawezekana hayupo tayari kuongea, kuliko kuanza kufikiria vitu vibaya, kusema kwa sababu nimempigia hajapokea ananiepuka. Sasa jiulize, kipindi chote huko nyuma mlipokuwa mnaongea, ukituma SMS anajibu, kwa nini hakukuepuka? Kwa hiyo kuna njia fulani ambazo watu wenyewe wanaharibu mahusiano yao wao wenyewe na watu wengine, kisa hawajui kumanage hayo mahusiano.
Sijui kama unanielewa. Watu hawajui kumanage hayo mahusiano yao. Inawafikia kipindi inakuwa vigumu kuelewa kwamba kwenye maisha binadamu anaweza akabadilika, maana binadamu sio Mungu. Ukiona mwenzio amekufanyia ubaya, sio lazima uone ule ubaya wa siku moja, lakini kumbuka pia mema ambayo aliyokutendea. Maana sisi binadamu tuko hivyo. Mtu akikutendea ubaya leo, hata kama siku zote za nyuma huko alikuwa anakutendea mema, wewe unayafuta yale yote mema, unaona ubaya wa siku moja. Hiyo ni hatari sana. Tujifunze kusamehe watu, tujifunze kuwaelewa watu. Sio tu kile unachofikiria ndicho cha kweli, kwa sababu hayo ni mawazo yako, lakini ukweli upo kando. Ushauri huu nimeutoa kwa sababu nimeona watu wengi sana. Kuna mtu anafikia kukupigia simu mara 10, mara 20, mara 30, na bado tu anapata ile hamasa, tuseme ile nguvu ya kurudia rudia tena kupiga. Asijifunze mwenyewe, nimepiga mara 2, nimepiga mara 3. Huyu mtu sio kawaida yake, huwa anapokea, lakini leo hajapokea. Asijiongeze aseme kwamba nitamtafuta baadaye, lakini anaendelea. Mi naona kwamba ni usumbufu. Ni usumbufu. Mimi sijui shida ulionayo, na wewe unayenipigia hujui shida nilionayo. Kwa hiyo tusilaumiane. Kitu ambacho nachohisi ni kwamba, nachodhani ama nachofikiria ni kwamba ukiona mtu unampigia simu mara moja, mara mbili, mara tatu, iwe mwisho kumtafuta, kwa sababu sio mwisho wa dunia. Ikiwa hajapokea simu yako, sio kwamba mmeisha kuongea. Kesho, kesho kutwa mtaongea na mtamaliza yale ambayo mngepaswa kuyaongea leo. Tusio watu ambao tunasisitiza kitu ambacho hakiwezekani. Mpigie mtu simu, mtumie mtu message, lakini usiwe msumbufu. Epuka sana kuwa msumbufu. Hata kama mtu alikuahidi kitu, hata kama mtu alikuambia nipigie muda fulani, lakini muda mwenyewe umepiga mara moja mara mbili, mtu mwenyewe hapokei, usianze kufikiria vibaya. Ziko sababu nyingi za mtu kukataa kupokea simu. Ziko sababu kibao za mtu kukataa ama kuchelewa kurudisha ujumbe ambao uliomtumia. Sio tu kile unachofikiria. Maana wewe unafikiria kwamba unapotuma ujumbe mtu amekataa kujibu ujumbe, umeanza kufikiria vitu vibaya. Lakini ukweli ni kwamba sababu ziko nyingi. Ushauri wangu leo kwako ni kwamba ikitokea unamtafuta mtu katika njia yoyote ile, umejaribu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, stopisha kwanza hapo. Unaweza, ikiwa ulikuwa unamtafuta katika mawasiliano ya kawaida, ina maana unampigia, unaweza ukaandika message pale, ndugu yangu nimekupigia, ukiwa upo huru utanitafuta. Hiyo ni njia mojawapo ya kuonyesha kwamba hujakasirika. Ni njia mojawapo ya kuonyesha kwamba hujafikiria vibaya, na hakuna haja ya kufikiria vibaya kwa sababu wewe hujui kile anachokifanya. Mara nyingi naona watu wanaenda mbali, huyu mtu ananiepuka, sijui anafanyaje, aliniahidi, sasa hivi apokee simu. Okay, ndio. Kwani hujawahi kuongea naye? Mnaongeaga. Kwa nini unaona kwamba leo msipoongea yeye anakuepuka? Tuache tabia hiyo. Hizo sio tabia nzuri. Na ikiwa mtu anakutendeaga wema, usifute wema aliyokutendea kisa amekukosea leo. Tujifunze kusameheana. Endelea kujifunza kutoka kwangu.